Tumemwona bwana ndugu yetu hapa Mzaramo. Mzaramo bwana, sogea hivi kidogo bwana, huku maana jua. Sogea hivi kidogo wewe. Vipi bwana wa ukae?
Ah, safi, mambo yanasemaje?
Ah, mambo yako sawa sawa.
Kweli kabisa eh?
Bwana kwanza hapa tumekuja lakini tumeona watu wanafanya shughuli ya kijamii katika zahanati ya Kijichi hapa. Kitu ambacho kimekuhamasisha Mzaramo kuhakikisha kuelekea Simba Day mmekuja kufanya hapa labda usafi, shughuli ya kijamii.
Ah, kawaida mimi sehemu yoyote yenye maendeleo utanikuta. Huwezi kwenda sehemu yenye maendeleo haswa ya Simba ukakosa kunikuta. Kwa hiyo hawa wekundu wa mgeni nani wanataka kufungua tawi, umeona eh? Wamehamasika kama unavyoona, baadhi ya watu hawajafika bado, wako njiani. Unajua watu wamekuja hapa wengine tokea saa 12 wamekuja kujitolea, kwa sababu tunakwenda kwenye wiki ya wenye nchi. Nikisema wenye nchi, unajua wale wenzetu tunasema wiki ya mwenye kae, yani wiki ya mwananchi, lakini sisi ni wiki ya mwenye nchi. Sisi ndo wenye nchi. Kwa hiyo sisi ndio tunawamiliki.
Nyinyi ndo mnawamiliki.
Yaani nikikwambia hivyo, kama unajua wenye nchi, ukiona mwananchi anaharibu, unatakiwa ufanye dawa. Si umeona wameleta zile jezi zao za vibwengo, watu wananunua sabuni moja, akifua kidogo tu kinabakia kichelema, maji yanaisha. Sasa kwa kuwa sisi wenye nchi yetu tukasema haiwezekani, ukaona tajiri wetu akaamua kuwaletea sabuni ya Mo 29. Ukifua ile inakuwa safi na sabuni bado inaendelea. Kwa hiyo ili mradi wananchi wasiumie, waendelee kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi wenye nchi
Lakini wanasema Mo 29 hiyo bwana ina pale ndio sehemu ambayo ilitakiwa ikae jina la mchezaji.
alitakaa chini, ile Mo 29 itakuwepo, na tunafikiria kwa kuwa wanamaliza maji, basi Mo ataleta na mabomba ya kusupply maji ambayo yanaweza kutibu kwenye ile jezi ya vibwengo. Wakifua maji yasiishe, kwa sababu vibwengo wanakunywa sana maji, wana nani sana sabuni wapo, kwa sababu kwenye jezi yao unaona kuna Joyce Wowowo, kuna yule wanamuita Bugatti kakaa anaangalia juu mdomo kaupanua, umeona yeah. Yani kuna kila nani, kuna mama mjamzito na nani, sasa wanamaliza yale maji, umeona. Kwa hiyo tumeanza na sabuni kwanza, ili wakifua sabuni isibakie kichelema, kwa sababu kichelema sio wakati tuko shule ndio ulikuwa unacho kichelema unakificha unaogea, lakini sasa hivi hamna utandawazi, huwezi kuogea kichelema. Kwa hiyo Mo imekuja kwa ajili ya kutibu jezi zao ili wasiendelee kulalamika wananchi. Wenye nchi tunawatibu wananchi kupitia sabuni ya Mo 29.
Ndio tumepata simanzi kidogo siku ya jana ambapo tumeondokewa na mwanafamilia wa michezo mzee Zakaria Hans Poppe ambaye alikuwa katika kamati ya usajili kwa kipindi kirefu, ameweza kufanya sajili nyingi sana za kina Okwi, za kina nani Chama na wachezaji wengine kama hao. Kuondoka kwake pengo lake ndani ya Simba lakini kimichezo kiujumla, Mzaramo.
Kwenye Simba tumekatika kidole kimoja. Kwenye Simba tumekatika kidole kimoja. Hans Poppe, mtu aliyokuwa Simba anaijua Simba, hamna mtu asomjua. Hans Poppe alikuwa hataki kwanza, hataki masiala kwenye wachezaji ambayo hawajitolei, wamesajiliwa wanalipwa hela hawajitolei. Hans Poppe hata umpe gorofa 10 aihujumu Simba haiwezekani, umeona? Kwa hiyo tumeondoka na mtu ambaye nguli katika mpira, lakini haya ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu kama hapo nyuma tumeondokana na mwalimu Jonesia Kashasha, nayo alikuwa anaunogesha mpira wetu, kwa hiyo ameondoka, siku yake imefika. Actually tumebakia tumekatika kidole kimoja, lakini sio ndo mwisho na sio ikafa hiyo timu yetu, itaendelea, kuna vizazi vipya vinakuja. Kwa hiyo na hakika kwamba tutapata uongozi mwingine uliothabiti, tutampata mlisi wake tu, hatupotei kwenye hilo.
Ndio Mzaramo, sasa tunaona kwanza Kafu walitoa kama maagizo yao, maanake Kafu mwalimu ambaye anatakiwa kukaa kwenye benchi sasa hivi katika labda ligi ya mabingwa anatakiwa awe na Kafu leseni A ambayo inakuwa inamruhusu, lakini mwalimu ambaye anatoka nje kwa maana Europe anatakiwa awe na leseni ya UEFA A Pro. Manake tunaona mwalimu wa Simba Didier Gomes da Rosa ana leseni A ya UEFA, lakini Pro ile hana. Hii haitakuwa shida. Na Manara juzi alikuwa anasikika anasema kwamba mwalimu wao ni profesa huku, si watu wajanja wajanja tu.
Kwenye hiyo shida hakuna, kwa sababu katika ligi yetu atakuwa bado yupo na anafanya, kwa sababu na hakika kwamba maagizo yanayokuwa kwenye timu ambayo ikiwa kwenye kambi ndo yale yale yanaenda kufanyika kule. Tushapata mlisi wake ambayo yupo kwanza, atatusaidia kwenye hilo, umeona. Wakati huo Na yeye anaenda anajifanya maandalizi akipate hicho kitu, na hakika inshallah tuombe Mungu atakipata tu, na tutaendelea kwenye nani yetu. Simba ina wachezaji wazuri. Simba ni inafanya klabu ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania, hamna mtu asiyojua, kwa sababu tunataka kwanza kuiendeleza ile back to back yetu hapa ya miaka 10, umeona? Tuendeleze ile iweze kuendelea. Kwa hiyo kwenye hilo sisi hatujatetereka, klabu iko vizuri na tutafanya vizuri. Kuhusu hilo hakuna, sio kwamba sisi ndo tumerudi nyuma kwenye hilo. Hilo litaendelea na klabu itafanya vizuri kimataifa.
Fullback wako wa mpira Juma Shabani, una nini cha kusema? Leo anacheza Yanga, leo Yanga wanacheza. Fullback wako wa mpira bwana anakosekana.
Dijuma Shabani sio fullback wangu, ni fullback sasa hivi wa Vibwengo FC. Ukiniambia mimi fullback yangu nakwambia Shomari Kapombe, fundi wa kumwaga maji. Huyu ndo fullback wangu, lakini wa kule majirani, kwa kuwa sisi wenye nchi na wale wananchi tunaweza kuwashauri. Tulianza kuwashauri mapema tu mwanzo kuhusiana na yule Dijuma. Angekuwa yuko vizuri miguuni, basi saizi angeenda kucheza labda huko Kauza Chifu nani Al Ahly na nani, mpira anaweza, lakini kama ninavyosemaga miguu yake mibovu. Umeona mifupa ishaoza. Akicheza leo yani trip gereji, trip shamba. Sasa mpira kama huo haiwezekani, umekuwa umepata hasara kwenye usajili wake. Kwa hiyo Dijuma ni wa kawaida. Tumeona timu ya taifa ya Kongo. Tumeona timu ya taifa ya Kongo. Tukisema yule anaohamasishaga wanasema kwamba akikosa ubingwa aulizwe yeye. Aliwahi tena kusema hapa, akasema wachezaji wake wa Kongo watakuwa na majukumu ya timu ya taifa. Lakini kule kwenye timu ya taifa hatukumuona hata mmoja. Tumeshangaa wako wapi? Tukawasikia baadhi ya mashabiki wanasema oh, hawana match fitness. Sasa sijui ukiitwa timu ya taifa match fitness unapata wapi wakati timu ina maandalizi? Kwa hiyo ina maana wanaendelea tu vile vile kufukuza kimvuli chao.
Ndio, leo wanacheza na Rivers United kutoka Nigeria, na Crescentius Magori juzi alikuwa ameposti kitu kwa maana kusema Simba ndio timu pekee ambayo imewahi kushinda dhidi ya timu za Nigeria. Unadhani je, Yanga anaweza akavunja rekodi yenu?
Hawezi, kwa sababu inajulikana. Kama uliwahi kuwasikia baadhi ya mashabiki wa Yanga na nani wakiwa wanaposti kwamba tunaomba yale mambo yaishe tena, yale mambo yale ya kuwashabikia wageni yaishe, kwa kuwa wao wameingia, lakini washasahau wana deni la Mbulu, lazima Kanga atalilipa. Yaani nikisema deni la Mbulu, Kanga lazima alilipe. Wao wanajua fika kwamba uwanja huu hawawezi kuutumia, Lupaso hawawezi kuutumia. Simba tunautumia ule uwanja, hata akija Barcelona pale tunapiga yoyote. Tushafanya mifano hiyo. Umeona mfano mfupi ya Sevilla, uliona tu kwa kuwa Uchebe alifanya vitu vya ajabu kidogo, dakika 15 mwisho akaingiza watoto kina Salamba kina nani, ndo wale jamaa wakaweza kuchomoa hivi, lakini kumpiga mtu tano pale kama Sevilla usifanye mchezo. Yanga atakukuruka mashariki na magharibi, moja hatopata. Kwa hiyo ukubwa wa Simba ndo huo. Kwa hiyo Simba hapa aje Bayern, aje Barcelona, tutafanya vizuri. Kwa hiyo wao wameona kwamba Lupaso hawawezi kutumia vizuri, ndio maana wakaanza oh, tushirikiane. Ushirikiano hakuna, wao wafanye vyao, na leo wanagongondwa.
Ngapi?
Leo anapigwa, kama hakupigwa tatu atapigwa nne, zozote zitakazopatikana hapa zinawatosha. Alafu kule wanaenda kufanya summarize tu.
Kwa hiyo kama kawaida.
Hapa hao watapigwa, wakipigwa na kuhakikishia yule ndugu yao Msukule ataishi maisha magumu sana kule alipo. Niliwahi kusema watamkata masikio kwa sababu mimi nawajua utopolo hawana uvumilivu. Hawana uvumilivu kabisa, na yeye mwenyewe aliwahi kusema. Alisema bwana, walikuwa wanamwambia huyu watamfukuza tena kwa vibao, atawazaba vile ba vya kerubu. Sasa anazabwa yeye. Hapa yeye anaenda kugongondwa, anakuja tarehe 25 hapa kwenye ngao ya hisani na mgongonda vizuri tu. Kwa sababu ilikuwa yeye ndo alikuwa anazuia mimi kumpiga nyingi yule. Sasa akashaondoka yule mamluki waliokuwa wanamtumia. Sasa hapa naenda kutia nyingi, natia nyingi, nikipiga zote mbili zile kule wanaanza sasa, wanaangalia bwana kajanuksi, kajanuksi. Kama ulivyokuwa unaona walikuwa wanamuita Ajibu Nuksi. Ajibu yuko Simba na vikombe tunainua mikwapa kama kawaida. Kwa hiyo sio nuksi Ajibu, nuksi wao. Ile timu yao kwa kuwa majeuri na nini ndo wana nuksi. Simba iko vizuri, tutafanya vizuri kwenye haya mashindano, watu wote watashangaa.
Kipa wao walivyomsajili bwana, wanasema anadaka mpaka mishale, lakini juzi imetoka listi ya magolikipa 10 bora Afrika. Tunamwona Aishi Manula Tanzania 1 ameweza kuingia pale. Unadhani ni kwa nini labda golikipa wao hajatokea pale?
Hajatokea. Aishi Manula sasa hivi anapikwa. Aishi Manula anapikwa na anapikika. Aishi Manula wewe anakaa kizani, anarushiwa punje za mchele, anadaka. Wewe unadhania yule ataweza yule? Aishi Manula ni kipa mzuri. Umeona? Maana yani ukisikia kwamba Air Manula ni Air Manula kabisa. Kapumbu alipiga mashine imekuja karibu tu, lakini alishindwa kudrive. Lakini kama Air Manula ile anaondoka nayo, kwa sababu kama anakwenda mpaka kule kwenye V kwenye kwapa, hawezi kushindwa kile kimpira cha Kapumbu kimekuja hapa. Ina maana wale walikuwa jadi hao tu Kapumbu wawafunge tupate la kusema. Kwa hiyo ina maana siku yao ya wananchi iliharibika kwa ajili ya Kapumbu. Kwa hiyo pale golini hamna lolote, si chochote. Zile alikuwa zilizokuwa zina rebounds kwake ni zilikuwa karibu tu mita 2-3. Ina maana ingekuwa mita 6 mtu anapiga pembeni ameumia. Zile rebounds zile ni za kawaida, hata ningekaa mimi ningedaka.
Manara bwana anasema bwana, mimi sijawahi kuwa Simba, labda kama nilikuwa nimelewa Mzaramo.
Huyo ni mchumia tumbo. Mchumia tumbo na wale kule kama alivyosema akili zao sio nzuri wanapokuwa kwenye klabu yao ya Yanga, akili zao sio nzuri. Kwa hiyo kwa sisi Simba tunamsifia bwana, anachosema iko sahihi, hajawahi kuwa Simba na hajawahi kupenda Simba. Lakini wale kule wale kwa kuwa akili hawana, basi waendelee kusema we kweli ukuwa Simba, we familia ya Yanga, karibu Yanga, wache wamkaribishe. Lakini nakuahidi watamuondoa kwa kumkata masikio. Ngoja ligi ianze. Ianze utaona.
Ndio.
Kama walifikia hatua ya Nugazi kutaka kumletea kumpiga makofi, itakuwa yule. Maana Nugazi aliuliza kosa langu nini, wakamwambia wewe unatuhamasisha kuja uwanjani. Zile clip nadhani wote wanaona. Kwa hiyo yeye anawahamasisha kuja uwanjani, wametaka kumpiga. Umeona? Kwa hiyo sisi Simba tunajua mpira ukoje, mpira ulivyo. Mashabiki wa Simba unaona hata tukipoteza mechi unaona tunahamasika na tunakuja tena, tunajua mpira ulivyo. Lakini wale wenzetu hawajui mpira uko vipi. Na ukisema kwamba mwanzo umemuuliza mwanadada yule kwamba wanajaa uwanjani, haijawahi hata kama hajakuja Manara kwenye ile siku yao ya wananchi wanajaza uwanja. Tukianza ligi wanakaa nyumbani kwa sababu wanajua kinachowakuta.
Kwa nini? Kwa nini?
Wanajua kinachowakuta, hawana timu ya ushindani. Ile siku ndo faraja yao ya kujaza uwanja na kusherehekea ni ile tu. Simba na Yanga nyingi zimepita ndani ya miaka 4. Wanapokuja wao ni nusu mlingoti, sisi tunakuwa robo tatu.
Ndio. Mzaramo, siku iliyopita ile pale uliwapangia kikosi cha AS Vita. Leo bwana akasema Mzaramo haiwezekani, haiwezekani. Sasa hivi tunataka tupangie kikosi chetu. Wachezaji wetu wapya hawa hapo. Wanataka wakusikia hapo na wapangiaje kikosi?
Yani tena
Kikosi chako, yani first 11 yako kwanza na benchi lako pale.
ya Simba.
Ya Simba.
Kikosi cha Simba sasa hivi tumwachie kocha kwa sababu mimi sijaenda mazoezini, lakini maono mimi siyataki kwa sababu nitakuwa ninawaonea watu.
Yaani kwa wewe, kwa maono yako watu wanataka wasikie hata upange. Kwa sababu si wachezaji wawili tu wametoka. Wachezaji wawili wametoka. Tupange kile kilichopita, alafu tuingize maingizo mapya mawili katika position ambazo wametoka Luis Miquissone na Chama.
Acha kwa kuwa umeniomba, wacha niseme naingilia majukumu ya kocha kwa sababu mimi sipo mazoezini, lakini wanavyonaniu hivyo tukiangalia goalkeeper Aishi Manula kama kawaida, kulia Shomari Kapombe, kushoto kule kule tu Mohamed Hussein Tshabalala, namba 4 na namba 5 hapa kwenye watu watatu hawa. Ndio maana nimeshindwa kutaja. Kwenye watatu kuna Wawa, kuna Onyango, kuna na Irunga. Umeona? Kwa hiyo hapa kocha yeye atajua nani, lakini namba 6 pale igizo lile lile tu lipo Tadeo Lwanga, engineer, fundi wa kuwaumiza. Umeona? Huku winga moja huku piga ua, piga ua. Winga moja huku lazima tumtupe mtu mmoja anaitwa, kwa Simba hii ilivyo, Rally Bwalya, lazima tumtupe huku. Namba 8 pale anacheza mtu mmoja anaitwa Saido Kanouté. Umeona? Namba 9 pale anaweza kucheza Mugalu au Boko. Namba 10 anacheza Sako. 11 tunaweza tukaanza na Wakili Msomi, kwa sababu Wakili Msomi sasa hivi ana uchu na ana uchu kweli kweli. Naona nafasi yake sasa haitakuwa finyu na hakika atatufanyia makubwa. Unajua Wakili Msomi anapokuwa na mpira pembeni alafu mtu akawa naye mita 1 mbele, uwaga anaiforce kuingia kwenye 18. Mfano mfupi tuliona ngao ya Hisani mechi na Namungo, Wakili Msomi aliimaliza ile mechi yeye.
Watu wanajiuliza bwana Simba amecheza michezo mingi ya kirafiki kule akati mmeweka kambi Morocco, lakini hapa juzi mmecheza na Coastal Union. Lakini katika hii michezo yote kwamba imeenda sare.
Watu wanakuwa kama wanapata wasiwasi kidogo, kwa nini labda Simba hajapata ushindi, au ni kwa sababu tu ni michezo ya kirafiki, watu wanakuwa hawatumii nguvu sana, matokeo yanakuwa sio issue.
Tumecheza kule, tumecheza na timu kubwa wenzetu, ndio maana ukaona wenzetu waliogopa hata kucheza mechi moja kwa sababu ya aibu. Ungeweza wakacheza kule wakapigwa goli 8 ikawa aibu kwao wakanani. Sisi tumecheza mechi ngumu, lakini tumekuja hapa tumeona hapa nao wamecheza kina Kibu na nani, umeona katika wale waliokuwa kwenye nafasi hawapo kwenye kikosi, wale wameangaliwa waingizwe, lakini hawajatumia nguvu kubwa. Nguvu kubwa kabisa tunaenda kwenye timu ya nani hiyo mechi ya Ngao ya Hisani. Hiyo nguvu tutaiweka kubwa sana, patakuwa hapatoshi. Kwa hiyo hilo lisiwastaajabishe watu. Simba iko vizuri na Simba hatujapunguza wachezaji wengi, tumepunguza wawili tu, ambayo nafasi moja nadhani inakaviwa na nyingine itakaviwa, basi shughuli imeisha.
Bana, hao ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika shughuli ile za kijamii kufanya kuelekea katika Simba Day ambayo inatarajiwa kufanya. Tumekutana na mashabiki wengi wa Simba, lakini pia Mzaramo huku ni maeneo yake ananiambia ya kujidai. Tumekuja sasa kwa kumaliza tu Mzaramo, labda mashabiki ambao wanakutazama pale uweze labda kwa niaba nani, sijui unashukuru wewe, sio unashukuru kiongozi, sijajua nani ambaye anatakiwa kushukuru.
Kwanza kabla ya hapo mtangazaji, napenda kuwapa hamasa mashabiki wetu wote wa Simba, mashabiki waliokuwepo wote, tukiangalia njia ya Kisarawe huku Chang'ombe, Mfulu, Masanganya, Mibuyu Saba, Masaki, Kazimzumbwi, Mzenga, wote uwanjani wajae, na wengine wote walipokuwa huko waje uwanjani kuiona Simba yetu mpya, Simba ambayo haijawahi kutokea, haina mfano, kwa sababu Simba hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo wasikae watu wakatia maneno maneno tu, Simba hii haijawahi kutokea. Wajae uwanjani kuja kuiona timu yao siku hiyo. Siku hiyo ndio siku ya wenye nchi, tunafanya sherehe yetu. Wananchi ishapita, wenye nchi tunafanya sherehe yetu hapo siku hiyo. Kwa hiyo wote nawashauri kwamba wajae uwanjani.